Kuleta neno la shukrani kutoka kwenye familia. Nitaendelea baada ya hapo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Abakuru mba abatumwasibage. Bwana asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea. Nasimama kwa niaba ya familia kwa sababu tumemwona Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu sio rahisi sana, lakini ukiwa na Kristo ni vyepesi, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Anatupa amani kwenye magumu, anatupa amani kwenye mepesi, anatupa amani kwenye sherehe. Popote tunapokuwa tunayo amani. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo ni siku nzuri sana ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kututendea mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Vipi, kuna maswali? Hakuna, si ndio? Bwana ametutendea mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunachukua, nisipoteze muda sana, tunachukua muda huu katika shukrani zetu. Tumeona jinsi Bwana alivyotutendea mambo makubwa na tumeona ni vyema tumshukuru. Haleluya. Kwanza tumshukuru kwa ajili ya ardhi hii, tumshukuru Mungu kwa ajili ya anga hili, kwa sababu sisi ni watoto wa hapa. Bwana asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Rushe. Haleluya. Familia hizi, babu zetu wako hapa, baba zetu wako hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kurudi na kusema Bwana asante, kuungana na wenzetu walioko hapa kumwambia Bwana tunakushukuru. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu na ataendelea kuitwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika hilo tumeona ni vyema tumshukuru Mungu kwa mambo makubwa anayotenda. Na sadaka hii tunaye baba yetu ambaye huwa anatulea. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Mzee Mipaoni, huwa tunamuita baba wa kiroho, na amekuwa ndiye mwombezi wetu pamoja na mke wake. Wamekuwa wakituombea kwa kipindi kirefu sana. Mama hakuweza kuja kwa sababu ya changamoto ya mzee anaumwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wametulea kama watoto. Tamwamsha usiku wa manane, tamwamsha asubuhi, tamwamsha jioni, lakini huwa hawakuchoka kutubeba kama tulivyo mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba tuikabidhi sadaka hii kupitia mtumishi wa Mungu kama mwakilishi Mchungaji Catherine John Rukonge, ili atatusaidia kwa ajili ya uwakilishaji.
Amani yangu isiyo na mipaka.
Pia niwashukuru ndugu zangu sana sana sana. Mimi sio msemaji wa mwisho, lakini kweli na shemeri. Nashukuru sana.
Mandhari
Asante sana.
jambo la ajabu la
Asante, machozi ya furaha hayo. Tumpige makofi. Lakini kama nilivyoelekezwa au kwa mujibu wa ratiba yetu, wahusika pale ni Mama Bijovita, lakini pamoja na wageni wote tulioko hapa. Kwa hiyo kwa kile ambacho familia imejaliwa kupata sio mbaya ikiongezeka kingine kutoka kwa wageni waalikwa. Kwa hiyo niombe tupate sehemu ambayo tunaweza tukapokelea ile sadaka ili iweze ku okay, kitunga tayari kiko hapa. Kwa hiyo niombe studio utuletee wimbo mzuri sana ambao unaendana na utoaji wa sadaka, ili kusudi sasa nitanyanyua upande mmoja baada ya mwingine tuweze kukamilisha zoezi hilo, na baada ya hapo bado utakuwa tayari. Kama kuna haja ya kutafuta biti, ni kuombe sasa, nawe nakupa maelekezo, fanya mapema ili uweze kuwa umejiandaa mapema. Na ukizidisha muda wangu mimi naanza kufinya tu kupunguza sauti ili kusudi tuweze kukamilisha zoezi hilo. Twende studio.
Labda nafikiri familia kwa ujumla wote tayari wameungana wakawa wamekamilisha zoezi hili, lakini familia hii ni pana. Inawezekana ni familia ya nyumba hii tu ndio wamefanya zoezi hilo. Kama kuna namna yoyote ile ambayo unajua hujahusika katika hili, basi ndio wakati wako kuweza kuhusika moja kwa moja katika kutoa sadaka, sadaka ambayo inakwenda moja kwa moja kwa baba yao wa kiroho ambayo imepokelewa na mtumishi wa Mungu mchungaji Mama Catherine. Yeah. Karibuni DJ, twende. Nianze na hapa kwa wale wa karibu mkubwa. Asante. Hivi studio. Hivi ukicheza ile kishindo cha wakoma kuna shida? Bon, wewe ndio unajua utaratibu wa hivi vitu. Kishindo cha wakoma kuna shida? Haya, tupeleke kishindo cha wakoma alafu wakati huo tunatoa sadaka. Twende. Wanocherererwa tuja kwima emirimo nyeche nijweri. Kujao nyena basire rwa mukaga pale. Unacheza na another. Huyo anaitwa Sadati Mazimba aka Another the Great MC anayesikiliza matakwa ya matajiri wake. Karibuni sana kwa sadaka. Chonka DJ na studio. Hivyo kunkora. Twende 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 twende. Wanakusubiri unajua. Twende twende, sadaka yetu itaenda kuungana na ile sadaka ya familia ili iweze kutuna kidogo. Tulio tujigomora nyegera mkaka. Na kusemerero mnonga. Huyu bibi anajua kuandika na kusoma vizuri sana. Alafu wakati anaandika atumie miwani. Afanye nini kama sio kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kishindo cha wakoma. Wewe.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani?
Tuendelee zoezi hilo tulikamilisha haraka ili tuingie kwenye vipengele vingine. Karibuni.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Asante, aje tukoza wimbo.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wewe Kweli bado. Okay.
Nahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye.
Asante sana, finya kabisa. Mimi nawapongeza wote kwa namna ambavyo tumekamilisha zoezi letu. Sasa naomba nikualike Bwana Boni. Boni, karibu sana. Sasa sijajua kama umeshaelekea mitambo. Dakika moja pale, kama utakuwa hujaingia hewani, sha.
Sha. Kama unavyoondoka sha.
Nywi.
Alafu unarudi sha.
Sha.
Nilimwacha tu azungumze, maana alisema kwamba hajui protocol, kumbe anajua. Kwa hiyo kila kitu ameshamaliza na mimi nimemaliza, sha rudi. Endelea taratibu.
Basi bwana wewe ni hatari. Ni sha sha. Naomba nikualike Bwana ili uweze kuleta neno la shukrani kwa umma huu ambao uko hapa. Kwa ufupi sana, najua wewe sio msemaji mno, ila ni mwimbaji mzuri.
Asante MC. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Mungu aliye hai. Ninayo furaha kwa nafasi hii. Bila kuchelewa, kwanza nimshukuru MC amenipa nafasi. Na MC namba 2. Bwana asifiwe. Na bwana mitambo kule huwa anasahaulika.
Si anajificha baba.
Mtumishi wa Mungu, chukua nafasi hii kuwashukuru kwa sababu Mungu amewaleta kwa kusudi, ambaye ndiye anastahili sifa na shukrani za kwanza. Niwashukuru ndugu zetu, makanisa, waumini, kwaya zilizoshiriki mahali hapa. Nashukuru kwa sababu ya nafasi pia hii ambayo nimepata. Nyakati hizi za mwisho tunaambiwa tabia za wengi, wengi watakuwa hawana, si watu wa shukurani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kushukuru kwa niaba ya familia ya Lukonge, kuwashukuru wote ambao mpo, majirani, ndugu na jamaa. Nawashukuru kwa sababu kila tunapowaalika huwa mnatujia. Mmetujia mara nyingine tena ili tushiriki katika kusudi hili zuri la kumshukuru Mungu. Naambia asante sana kwa wema huu ambao umeutenda kwenye familia yetu. Lakini niende kuwashukuru wale ambao ni wazazi wetu ambao wametulea kwa jinsi hii kwamba tuwe ni watu wa shukurani. Wazazi wetu nawashukuru sana, na wakubwa zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wako wadogo zetu, wako wajukuu zetu, wako wenzi wetu, wako mashemeji zetu, wako wakwe zetu, wote tunawashukuru. Kusanyika sio rahisi kama hivi tulivyokusanyika, lakini kwa upendo ambao umejijenga tumeweza kukusanyika. Mungu awabariki sana. Nihitimishe kwa kusema kwamba kama vile ambavyo siku zote mnatupa ushirikiano, kusanyiko lote tuliokusanyika jioni ya leo, Mungu awabariki, aonekane katikati ya maisha yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nihitimishe kwa kumshukuru Mungu Baba yetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Sehemu ya wema Bwana ambao umetufundisha kwamba tuwe ni watu wa shukrani. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu kwa hatua hii, kaendelee kuhusika na mambo yote yaliyobakia. Utukufu ni wako Mungu, heshima ni zako, kwa jina la Yesu naomba, amen.